Wa Mgundini, mtoto wa Uswazi. Kama unavyojua ndugu zanguni, Sabasaba imefika na mimi nimesema siingii ndani, nakaa hapa hapa nje. Lakini kuna ndugu yangu namuonaga hapa stendi ya Sabasaba anauza machungwa. Ngoja nimuulize kipindi hiki cha Sabasaba, je, machungwa yamedabuka au machungwa yamechachuka? Maana shughuli kushughulika. Twendeni. Mambo?
Mambo poa, vipi?
Fresh. Chungwa shilingi ngapi?
Chungwa shilingi 100.
Naomba ya 300. Alafu nikuulize, nakuonaga hapa nikipitaga nikiendaga Mbagala kata kabla ya Sabasaba unauzaga machungwa hapa, si ndio?
Ni kweli?
Hebu niambie sasa kipindi hiki cha Sabasaba biashara iko vipi?
Biashara mimi naona hapa inaendelea fresh tu. Watu wamejipanga, watu wanafanya kazi, biashara inasonga mbele.
Je, machungwa yanatoka? Watu wananunua machungwa?
Watu machungwa wananunua tofauti na nyuma kidogo.
Sasa kwa sasa hivi kipindi cha Sabasaba ukilinganisha na miezi iliyopita, ulikuwa unachukua mizigo gani na sasa hivi unachukua labda viroba vingapi vya machungwa?
Mwanzo nilikuwa nachukua chungwa 5,000, sasa hivi nachukua chungwa kuanzia juzi mpaka leo. Nachukua chungwa shilingi 10,000. Hapa kwa hapa nauza chungwa 3,000 kwa siku moja. Hivyo yani kwa tofauti na nyuma kidogo.
Zamani wakati mimi napita naenda Mbagala na muona anauza machungwa, alikuwa anauzaga machungwa kwa siku machungwa 5,000. Lakini sasa hivi anauza machungwa 10,000 kutokana na Sabasaba watu wamekuja nini na machungwa wanajua kabisa ni kinga. Mjomba, nifungie machungwa yangu mimi niende na kuombea kila la heri, lakini hakikisha kwamba sasa hivi unapambana tuuze machungwa hata 20,000 kwa siku.
Basi sawa sawa.
Nakuombea kila la heri.
Basi haya.
Nipe machungwa yangu niende. Leo nimekutana na Abeba Kago. Balaa. Wamenikingisa mpera mpera mpaka kuna muda akasema adondoka, Mungu wangu wewe. Ila nimeenjoy sana ndugu zangu. Pambanieni, pambanieni kombe. Tumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki ambacho ameturuhusu tufanye kazi huku tukiendelea kujikinga na kudhibitiana na hili janga la corona. Sabasaba. Mambo bro.
Safi tu.
Waitwa nani?
Naitwa Faraji Chasko.
Faraji, kubeba mzigo mmoja shilingi ngapi?
Mzigo mmoja inategemea na ukubwa wa mzigo.
Nipande kidogo nione jinsi gani mwamba ukiwa kazini unavokakamaa, unavokakamua.
Usiogope, panda, usiogope.
Niambie sasa. Kwa mfano mimi natoka hapa naenda pale na kwa 2000. Sawa. Changamoto unapitia vipi? Mizigo mzito wewe mazoezi umefanya wapi?
Mimi bwana, kuhusu mazoezi usiogope. Mimi mwenyewe nimechukua mazoezi siku nyingi tu na hii kazi na miaka nayo mingi. Kwa hiyo mimi unafika salama na unarudi salama.
Haya, turudi tukachukue mizigo mingine turudi.
Oya, ngoja nakuja. Nakuja mwanangu. Ngoja BOT yao. Ngoja nikabebe BOT.
Twende.
Ngoja. Ngoja mwanangu. Ngoja hapo tunachukue. Hey, ngoja tunachukue kidogo hapo. Poa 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 poa. Hapo hapo sio hapa. Ngoja tunachukue hapo basi.
Oh, mimi nakushukuru mwanangu.
Usiogope. Hapo.
Sawa, twende pale, twende mmoja kwenye gari pale nikampe 2000.
Haina shida. Oya, akachukua 2000 yetu bwana.
Bwana, hii ndo Sabasaba na ndo wabeba kago kama unavyowaona wako kwenye jiko wanapambana kwa ajili ya kutafuta riziki, watoto wao wakapate kula nini, familia nzima, maisha yaende fresh kabisa.
Tunafanya kazi kama unavyoona ufanya kazi mtu wa keli, daladala au hata lori, kwamba lazima ufanye kazi, jioni unapeleka hesabu inayotakiwa. Hiyo vile vile changamoto katika kuitafuta hesabu ya bosi na wewe upate chochote kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tupo kwenye maonyesho hapa, tupo watu aina mbalimbali, nchi mbalimbali, changamoto, faida na mambo mengine tunakabiliana nayo. Tunashukuru kwa hilo. Na chengine tunakaribisha hata wengine waje kwenye maonyesho.
Na nini?
Corona Bongo hakuna, tuje na tuchukue tahadhari tu.
Sawa, kwa siku unaondoka na shilingi ngapi? Toka Jumatatu sasa hivi unaweza kuwa na shilingi ngapi kwenye kibubu au benki?
Kwa siku inategemea, siku nyingine napata 20,000, 30,000, 50.
Si haba hiyo.
Si haba, ndio maana tunasema changamoto na faida tunazipata. Kwa hiyo hata vijana zangu wengine wasidharau kuona tunazungusha mikokoteni kama hivi. Mimi naweza nikakaa mwaka mzima sizungushi mikokoteni, lakini kipindi kama hiki nazungusha mikokoteni napata chochote kitu. Kwa maana vijana wenzangu vile vile waangalie, aibu hakuna. Mtu anakuwa na mke wake ndani, aibu hawana. Je, katika kazi unakuwa na aibu ya nini? Fresh. Mimi mwenyewe naweza kuona kama bisho, lakini sasa hivi nipo kwenye kazi.
Kama kawaida, umesikia ndugu zangu, ni kwenye kazi ya kunaga ubisho, sisi tunabeba kago, sisi tunauza kila kitu. Ngoja mjomba kachukue mkwanja wake tuje kuendelea. Wako wengi, wako wengi. Kama baba.
Baba mzima.
Niambie baba, na wewe uko kwenye shughuli yetu hii ya kubeba kago au kuna shughuli nyingine?
Ndio hii wote si wamoja.
Nimefurahi sana. He, niambie babangu. Hii shughuli imeanza zamani au sasa hivi tu au kila Sabasaba wewe lazima uje hapa?
Kila Sabasaba lazima tuje tuhangaike.
Kila?
Kila Sabasaba. Tunahangaika na mikokoteni kama hivi.
Huu ni mwaka wako wangapi kufanya Sabasaba? Kama kubeba kago. Ni mwaka wako wangapi unabeba kago kwenye Sabasaba?
Kama 11.
We.
Kazi zetu hizi hizi. Tumeanza na mikokoteni midogo mpaka sasa hivi mikubwa tunaendelea nayo.
Mmeanza na?
Mikokoteni ile vidogo vya basikeli mpaka mikubwa sasa hivi ndio tunaendelea nayo.
Baba naye mwaka wako wangapi kubeba kago Sabasaba?
11 kama kawaida, 11 tunabeba kago, tunapata riziki, tunakula na vijana wetu, tunashukuru alhamdulillah, kwa sababu kuliko vijana kukaa kutafuta kazi ya kuchomoa chomoa chomoa mfukoni na kwa haileti maana.
11.
Si wazee tunajitolea, tunafanya kazi, tunalizika.
Nataka kufahamu hii changamoto ya kufanya kazi na vijana kama hawa, maana watata kweli, kuna mzigo unakuja wanakimbilia kiasi kwamba mpaka wanataka kung'oka miguu. Je, changamoto mnapataje wazee nyinyi? Kwa sababu nyinyi bado mbio sidhani kama mbio bado mnazo za zamani.
Tunawaelimisha.
Tunaelewana, tunaelimisha.
Mnawaambia kwa mtu ndo mzigo ushakuja, mtu katoka nduki bala mtu damu anachemka.
Inabidi achukue kistaarabu, yule asichukie mteja. Akifika anaongea naye vizuri, asigombanie mteja, mzigo wake ufike kwa usalama ili usipotee.
Sigombanie.
Hebu niambie kijana, wewe wazee wazingue wa kutoka nduki kwa shinda imadi mizigo yote ubebe wewe?
Wazee mimi siwazingui wala nini, wazee mimi naishi naye fresh na shukuru kampuni yangu haina matatizo, naenda naye hivyo hivyo mdogo mdogo, na wafanyabiashara wenzangu nashukuru kwenye mabanda huwa nawapelekea mzigo kwa amani na wanafurahi kwamba kijana kama mimi najishughulisha na kazi kama hizi. Situmii natumia nguvu lakini situmii ule wizi, sina udokozi, huwa nafanya kazi kwa halali. Nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki inayoingia nakula na wanangu.
Sawa, mimi nataka kujua kitu kimoja. Hebu niambie, katika siku zote uzoe kubeba kago, hujawahi kukimbia na mzigo hata siku moja au hujawahi kutisha na mzigo kwenda na uchochoro?
Katika maisha yangu kwanza sijawahi kuingia na mzigo chochoro, sijawahi kuchukua kitu cha aina yoyote. Kila siku huwa ninapofanya kazi naiamini nafsi yangu, naenda sawa na wafanyabiashara na vizuri. Nashukuru mabanda yote, kila mtu anajua kama mfanya kazi mzuri, ndipo nasukuma kwama natumia nguvu, lakini najishughulisha ili nipate riziki.
Sawa, nataka kufahamu mama akwambie mume wangu mumu ushaenda jua ili huko barabarani labda uwahi kurudi nyumbani au yeye ndo anafurahia kila Sabasaba ije upate kuleta riziki.
Yeye ndio anafurahia zaidi kwa sababu mafanikio yanazidi kuongezeka.
Mavuno ya mwaka mara moja.
Tunashukuru, anafurahia. Hatuna mke ambapo mwenye wivu ule ambapo hata ukirudi saa 5 usiku anasema huyu anarudi kazini. Ananipokea vizuri kama kawaida.
Wengi tunafanya kwenda ndani kuzungumza na wafanya biashara, lakini hawa nao hii ni biashara. Kwa siku amekwambia wengine wanaingiza 30, wengine wanaingiza 20. Nimeamua kuzungumza nao kama unavyosikia changamoto zao na faida wanayopata kupitia Sabasaba, kana kwamba Sabasaba imekuwa fursa na imepanua wigo kwa ndugu zetu kupata ajira. Tuendelee back mamba. Mambo poa, sasa sijui nikwamkie sijui mambo sawa vyovyote vile.
Poa vipi?
Nimefurahi kuona masufuria mengi sana, hii ni neema. Niambie sasa dadangu, huwa unafanya biashara wakati huu wa Sabasaba tu au hata miaka ya nyuma, miezi ya nyuma huwa unapambania hapa hapa kombe?
Mimi ni mjasiriamali asilia, niko siku zote. Kabla Sabasaba na hivi Sabasaba bado naendelea kuwa niwepo mpaka tuseme ndo kila siku nipo guarantee.
Mimi nilisema singii ndani kwa maana kwamba Mgundini wengi huwa tunakaa huku nje. Dadangu yuko hapa miaka yote anauzia bubu wake hapa hapa, sio kwa sababu ya Sabasaba tu, bali hii ndio kijiwe chake cha kufanyia biashara. Naomba uniambie tofauti ya hapo nyuma na sasa hivi, maana sasa hivi Sabasaba watu wanapita pita hapa vipi? Zamani sasa hivi wateja ukiangalia kwenye mzani vipi? Zamani au sasa hivi?
Mimi nasema kidogo alhamdulillah, sio sawa na miezi iliyopita tulitishika na gonjwa la corona. Toka Magufuli alivyosema, rais wetu Magufuli alisema tuwe free. Nashukuru biashara inaendelea vizuri. Ni ya kawaida tuseme.
Zamani kwa siku ulikuwa unapata mteja ngapi, wateja wangapi wa chakula, na sasa hivi kwa siku unapata wateja wangapi wa chakula?
Dadangu bwana, kwa wateja inategemea. Kuna siku nyingine unaweza kwa wateja hata 10 tu kwa na mezani, wengine wanapiga simu kwa sababu mimi natumia sana simu. Kwa wengine wanachukua simu, wanapiga simu napeleka nje. Ila hapa sio wengi. Ila sasa hivi nashukuru kwa sababu washakuwa ni wengi na hata pia napata wengi, sio wachache sana.
Si haba, sisi ni mradi tumepata riziki tukaendesha familia, kazi popote Mgundini hatuchagui kazi. Dada nimefurahi sasa kuna bubu ana nini hapa kidogo naye Black Mamba apate kula, maana najua kashashika kamera pale tumbo linampwita.
Mpenzi wangu, kuna wali, sio ubwabwa, sipiki ubwabwa, napika wali.
Ehe, kwani tofauti ya ubwabwa na wali ni nini?
Naam. Wali ni ule unaochambuka. Ubwabwa lile lililododa. Kwa hiyo mimi napika wali, sipiki ubwabwa.
Ehe, somo hilo. Wali ni ule uliochambuka, ubwabwa ni ule uliododa, umejizindika Uko hauko kwenye ugali, hauko kwenye uji, upo katikati, haueleweki. Sasa sisi hapa tunapikiwa wali. Wali na nini?
Kuna wali sangala, wali nyama, mboga za majani, maharage, pilipili, chumvi ukipenda.
Shingapi hiyo? Mimi nataka nimnunulie director yangu.
1500 tu.
Wali uliochambuka sio ubwabwa uliododa. Upo Uswahilini hatupiki ubwabwa, tunapika wali. Na hapa kama unavyoona misufuria misufuria, miotpot miotpot. Mimi naitwa Kamshange, malkia wa Mgundini, mama wa Uswahilini. Wewe umekaa nyumbani umejiweka lockdown wakati Tanzania viwanda. Sisi tunapiga kazi, unateseka, unanyanyasika, pumzika, acha kupaparika. Hii ndio Mgundini wewe.